Ndugu zangu, Yesu aliyefufuka hakufungwa tena kwa pingu za mahali na wakati. Kwa njia hiyo aliwaonyesha mitume wake enzi na mamlaka yake yote mbinguni na duniani. Tuombe.
Utujalie nguvu ya Roho Mtakatifu ili atuongoze katika njia za maisha yetu siku zote. Ee Bwana. Roho Mtakatifu ni roho ya amani, utujaze nia ya kudumisha amani katika mazingira yetu. Ee Bwana. Roho Mtakatifu ni roho ya upendo, uondoe mioyoni mwetu chuki, fitina, hila na udanganyifu. Ee Bwana. Roho Mtakatifu ni roho wa umoja, utuunganishe sisi wenye imani moja katika umoja wa maisha ya kusaidiana na kushirikiana. Ee Bwana. Roho huyo ni roho wa upole, utuongoze katika kutafuta njia za upole na za kupatana na wenzetu. Ee Bwana. Roho huyo anasali ndani yetu, utupe neema ya kusikiliza sauti yake inayotusukuma kutenda mema na kufuata. Ee Bwana. Roho huyo ni dhamiri yetu, utuangaze tufuate uongozi wake, tusipotee katika njia ya kufika kwako. Ee Bwana.
E Mungu Baba, katika uongozi wako ulipanga mambo mengi ya ajabu. Mwana wako ametukomboa katika nguvu za ubaya na dhambi. Roho wako anaendeleza kazi ya ukombozi wetu. Upokee maombi yetu tunayotamka kwa uongozi wa Roho Mtakatifu anaishi na kutawala nawe na mwana wako daima na milele.